Kinaonyesha utu wa mtu na kinarudisha, kinapunguza maumivu, machungu, ugumu wa kila kitu, ni kumpata life partner. Tunaposema life partner ni mtu ambaye utaishi naye kwenye maisha yako, kwenye shida na raha, na inshallah Mungu akikujalia kuondoka duniani, basi mwenzako kati ya wawili hao mmoja atamzika mwenzie, kisha mmoja atabaki kuenzi mazuri ya mwenzie. Nilipopokea message, kwanza nilipokea simu, nilikuwa kwenye kipindi nikashindwa kupokea, nikapokea message ya taarifa ya yeye kutaka kuchumbia. Ghafla nilivyoipokea tu ile kwanza niliumia sana moyo. Mimi kama kijana ambaye najua binadamu changamoto anazopitia, niliumia moyo kwa vitu viwili. Niliumia moyo nilivyoanza kuifikiria historical background ya Harmonize. Historical background ya Harmonize, maisha alotokea kutoka Mtwara kuja mjini kupambana mpaka kuja kupata maisha, lakini niliumia kutokana na magumu alopitia. Nani asijua magumu alopitia Harmonize? Nani asijua?
Makubwa sana.
Kapitia maumivu.
Basi bana, usilie DC, usilie DC. DC usilie, DC usilie. Jikaze DC, jikaze DC, jikaze. Jikaze DC. Jikaze.
Harmonize amepitia maumivu.
Ni kweli.
Leo anakwenda kuandika historia ya faraja ya maisha yake. Kapitia maumivu. Nani asijua namna gani alivyokuwa anakandamizwa wakati upo kwenye lebo za watu? Nani asijua?
Vumilia DC, vumilia DC. Bana, DC anatoa machozi, ameshindwa kuvumilia kabisa. Na hili ni jambo zito kabisa. DC, jikaze DC, jikaze. DC jikaze. Wewe ni kijana ambaye Harmonize.
Harmonize kapitia magumu. Harmonize kapitia magumu. Harmonize kapitia magumu mpaka leo tunaona tunakuja kwenye shughuli yake, anataka kuingia kwenye maisha ya ndoa kupata faraja ya maisha. Nani asijua magumu aliyopitia Harmonize? Nani nyinyi waandishi asijua? Alipambana kutafuta haki yake kwenye mziki takriban miaka 3. Mwaka mmoja ulikuwa mgumu. Mwaka mmoja ulikuwa mgumu kutafuta furaha na faraja, riziki yake ya halali. Amlee mama yake, amlee baba yake, alee ndugu zake, alee na sisi marafiki zake. Lakini alipata shida kuipata hiyo furaha na faraja, alipata shida. Leo amefanikiwa, ameweza kusimama kwa mikono yake, na inshallah Mungu akimjalia leo anakwenda kumvisha pete, kugonga hodi kwa mzee Masanja. Tumuombe dua Harmonize, tumuombeeni dua kijana mwenzetu alopitia magumu, tumuombeeni dua. Mungu akampe maisha mazuri, sasa akapumzike na mwenzie, wakae kwa faraja kubwa, aweze kusogea na maisha yake na furaha. Ndoa ina furaha, ndoa ina vitu viwili. Unapoingia kwenye maisha ya ndoa kuna vitu viwili. Ndoa ni sehemu mojawapo ya nyumba ambayo nyumba inakuonyesha future yako iko wapi. Lakini ndoa inaweza kaa sehemu mojawapo ya nyumba ambayo inakuonyesha kuwa ndio unakwenda kuharibikiwa kwenye maisha. Kwa namna maisha aliyopitia Harmonize mpaka sasa hivi hapa alipo na kitendo anachokifanya, Mungu anakwenda kumfungulia. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuondolee mabalaa. Allahumma inni a'udhu bika min al-adhab al-qabri wa min al-adhab an-nar wa min fitnati al-masih dajjal. Allahumma ighfir ma qadamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu anta al-muqaddim anta al-muakhir faghfir maghfir min indika wa huwa al-ghafur rahim. Allahumma dafi al-bala'i, semeni amin. Allahumma dafi al-bala'i, semeni amin. Allahumma dafi al-bala'i wal maradhi. Mwenyezi Mungu amuondolee balaa na maradhi. Mwenyezi Mungu ampe faraja, kwa sababu kitendo anachoenda kukifanya, kujitajia kukifanya ni miongoni mwa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Okay, sawa.
Mtume Muhammad, ngoja nimalize usiongee wewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema annikahu min sunnati faman raghiba min sunnati falaisa minni. Ndoa ni sunna yangu na mwenye kuitenda atakuwa yuko na mimi, na ambaye hatoitenda hatokuwa na mimi. Huu ni mwanzo wa kuelekea kwenye sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kubisha hodi kwenye nyumba ni sehemu mojawapo ya dalili njema ambazo yeye amezifikiria. Mimi niacheni, nashindwa kuongea zaidi.
Jikaze.
Tumuombeeni dua.
Allahumma amin.
Nashukuru.
Sawa, lakini pia naomba nigusie hili. Kumekuwepo na mijadala mingi sana kwenye Instagram kuhusiana na Kajala kwamba kuna ndoa kama mbili ambazo tayari alishafunga kipindi cha nyuma na kuna mojawapo ambayo hajapata taraka hadi sasa.
Nipo hapa.
Hii ikoje kwako wewe Mwijaku labda?
Nipo hapa. Kwanza nikwambie kwa imani, kwa sisi imani yetu Waislamu tuna namna mbili. Namna ya kwanza, mwanaume anaruhusiwa kuoa hata wanawake wawili au watatu. Kwa Wakristo ndoa inavunjika kwa vitu viwili. Ndoa inavunjika kuto kuhudumia mke na watu wa nyumbani, au mke kuwa kwenye kizuizi, au mume kuwa kwenye kizuizi, ndoa inavunjika. Ninaposema kizuizi, kizuizi ambacho kitakufanya mkeo asipate haki ya msingi. Watafuteni Wakristo watawaambieni. Ndoa inayozungumzia Kajala ni ya mwenzie yule, si ndio? Ambaye tunajua yupo kwenye kizuizi, ama sivyo? Kwa sheria ya Wakristo, unapokuwa kwenye kizuizi, unaposhindwa kutoa huduma na haki za msingi kwa mke, automatic ndoa inakuwa imekufa. Kwa hiyo ni kutoa shaka kuwa hawa wote wana haki ya kuchumbiana na kuoana. Na mimi nitumie muda huu kumwambia Harmonize tusichelewe tukishachumbia hapa. Tusichelewe, fitna nyingi, ibilisi ni nyingi.
Usilie, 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 usilie.
Sio wote wanamtakia mema Harmonize, sio wote unaona hapa wanamtakia mema. Kuna watu marafiki wanafiki. Sio wote wanamtakia mema ili jambo lake, sio wote wanamtakia mema. Nyinyi waandishi mnataka mumuombee kijana zenu wanaingia kwenye jambo la kheri, muombeeni. Ndoa ina mtihani. Mimi naongea hivi, nimeingia kwenye ndoa, najua mtihani ya ndoa unapochumbia, najua ibilisi na mtihani. Muombeeni dua kijana mwenzenu asipate mtihani zaidi ya hii alokupitia. Muombeeni dua muendelee kunufaika na kazi zake za mziki. Muombeeni dua muendelee kunufaika na namna anavyoishi lifestyle yake. Kwenu nyinyi ni content, uongo.
Sawa, DC bana, still kuna watu walikuwa hawaamini na kuna watu wanaomba wasiendelee kufanikiwa. Hebu neno moja kwa watu ambao wanatamani hawasifanikiwe. DC umesoma pia dua. Hebu ambia neno moja tu shaka kwa Tanzania.
Kila mtu kwenye maisha anaishi biidhnillah. Yaani kila mtu chini ya jua anaishi kwa riziki ya Mwenyezi Mungu. Mimi wewe huwezi kuifunga riziki yangu, wala wewe huwezi kuifunga riziki ya mtu fulani. Riziki inapangwa na Azza wa Jalla, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo anapanga riziki. Pengine unahangaika kote unashika maiki, pengine riziki yako haipo kwenye kushika maiki. Riziki yako ipo kwenye kufyagia, ndio unakwenda kutoboa. Unapambana tu hapa, unapambana, umeshika maiki, umefyagia, lakini riziki yako haipo, kuna shangaa mambo hayaendi. Ndio kwa Kajala. Harmonize amejaribu kumtafuta mzungu, mzungu mzuri hana kasoro, ana kasoro yule mzungu? Hana kasoro. Lakini kashindwa. Hawi comfortable, hasatisfy. Kajala kapangaika kwa kangaika, tunaona mara watu wanamhudumia, wanapanga hicho, wanapanga hicho, wanampangia hicho, wanampangia hicho, lakini hasatisfy. Shekhe, unaweza ukawa na mwanamke mzuri hana kasoro, lakini kila unapofanya naye tendo wewe hausatisfy, hauridhiki. Manake hiyo sio riziki yako, hamna chemistry, hamna yani nyota zenu haziendani. Lakini unaweza ukawa na mwanamke sura kama Jaifongo ile inayopita barabarani, lakini we mzunguko wako mmoja unaweza kukaa miezi 6 unavyosatisfy. Mzunguko huu una satisfy, yani uhitaji tena tendo, sababu hii ndio sehemu yako ya kusatisfy. Wazungu wanasema satisfactory. Kilele cha kusatisfy katika maisha ya binadamu ndio kipimo cha furaha na faraja. Unaweza kuwa unaishi kwenye nyumba ya udongo inabomoka, lakini unaweza kumwona mtu ananawili ananenepa, mnajiuliza ananenepa na nini? Kumbe nafsi imesatisfy. Ndimo Harmonize mmemwona siku hizi mbili tatu toka Kajala amerudi,
Ananawiri.
uso unang'aa, unang'aa, uso unang'aa, anatakata. Hanywi pombe sasa hivi, havuti bange, ye ni sigara, SM Embasi na maji. Kama kijana, kwani tuongee urongo? Wewe hujavuta wewe?
Okay, DC.
Ngoja nimalize.
Sawa sawa.
Kwa wale watu wote ambao walikuwa wanashadadia, ukiona mwanaume anasimama kushadadia ndoa ya mwanaume mwenzie isifanyike, mtilie shaka kwa wanaume wake. Kwa sababu mwanaume huwezi kusimama ambao tayari umejaliwa, Mungu amekupa utupu na utupu mzima. Huwezi kusimama useme fulani haolewi, fulani haolewi.
Hawarudiani.
Hawarudiani. Una matatizo, sio mwanaume. Utakuwa sio mwanaume. Mwanaume rijali anaujua mkojo unamrudisha mtu kokote, uongo kweli?
Kweli kabisa.
Na mkojo unahamisha Mlima kuwa bonde na bonde kuwa tambarare.
Kweli kweli.
Uongo kweli?
Kweli kweli kweli.
Nguvu ya upendo tuiheshimu. Ukiona mwanaume ambaye anapambana hawa watu wasifanikiwe, jua ana matatizo. Mimi niwaambie, niondoe shaka, upendo alokuwa nao Kajala kwa Harmonize, Harmonize kwa Kajala ni mkubwa. Mwanzo mimi nilikuwa kama nyinyi, nikanawaza pengine mali zile, lakini baada ya kuongea na Kajala takriban dakika 35 usiku wa jana, ananambia mali, pesa, majumba, watoto ni miongoni mwa mitihani mikubwa ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Hivi vitu vinatakiwa viwepo, unavitazama tu, lakini nafsi yangu nampenda swaiba wako. Nilinama chini nikasema dua, nikasema alhamdulillahi rabbil alamin, Mwenyezi Mungu akunusuru na mtihani yote, na nyinyi muombeeni dua Harmonize. Tumeelewana? Na hili ikawe funzo. Harmonize anachokifanya ni funzo kwa waisharati wote, Mwambino, sijui nani, wote waache uasharati. Inawezekana ukatulia na mwanamke mmoja na maisha yakaenda. Watu wanasema msanii ukiwa na mwanamke mmoja uhiti. Harmonize huyu hapa yupo na Kajala na anahiti kila siku. Kila anachofanya content, huyu hapo yupo na mwanamke mmoja.
Ali pia.
Ali huyu hapo anahiti. Haya Mwambino mara akamchezea mtoto watu, mara akaja kumchezea huyu, mara akamchezea huyu, haeleweki, anawachanganya tu watu. Anashangaa anaanguka kimziki. Hata kile chote anachofanya sasa hivi hakiwi, akishtui mshipa, hajulikani mbinguni yupo, ardhini hayupo. Hajulikani yuko wapi. Mwangalie mtoto watu anavyong'aa. Chukua sura, nyuso zao ziweke hivi. Wewe zoom nyuso ya Mwambino na nyuso ya Harmonize. Zizoom hivi. Utaona nyuso gani ina nuru. Unaweza muda mwingine unajiuliza huyu anakula madawa ya kulevya? Huyu mwingine vipi anakula madawa ya kulevya? Maana hatambuliki. Uso umejikunja una madoa madoa kama nini. Lakini mwite Harmonize, mzumu Harmonize. Na ruhusu nichukue picha yake mumzumu. Saizi kapicha amepost Insta story. Anafanya ananyoa saluni. Yuko soft. She, kuna furaha, kuna faraja.
DC, lakini Mwambino ni bosi wako.
Mwambino sio bosi wangu. Nakwambia Mwambino bosi wangu. Wewe bosi wangu unamjua?
Okay, Mwijaku ulizungumzia hapo kwamba unamshauri Harmonize kwamba amtafutie mdogo wake Paula. Hivi Harmonize amelipokea pamoja na Kajala kwa sababu ni mtu wa karibu wewe.
Wanasema siri ya ndoa ni watu wawili. Mimi nitatamani nikipokea Kajala akimzalia Harmonize mtoto wa kiume, tajisikia faraja. Japo mtoto kuzaliwa anapangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatuna mamlaka ya kupanga. Ila inshallah na Harmonize anapenda mtoto. Tuwape miezi 6 baada ya ndoa.
Na kuna wanafiki ambao wanazungumza zungumza kuna mitandao ya kijamii kwamba age yao ni tofauti, mmoja mkubwa mwingine mdogo.
Shehe, Harmonize ni Muislamu. Naomba tena sogezeni mic vizuri hapa. Harmonize ni Muislamu. Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad kipenzi cha Mwenyezi Mungu alimuoa Bi Khadija akiwa na umri wa miaka 40. Bi Khadija ana miaka 40. Sijui unielewa? Kamuoa. Umri tofauti, umri sijui 10 na ngapi umepita.
Miaka 15.
Sembuse uta Harmonize na Kajala. Kajala kwanza ni mtoto, niondoe shaka. Sema Kajala utundu aliuanza tu mapema, lakini ni mtoto.
Ana miaka mingapi?
Kajala hata 36 hajafika. Kajala 36 hajafika. Yuko kama sio 31 32.
Bado kijana.
Tena bado mdogo. Ni mdogo Kajala, nisiwafiche. Kwa sababu ukifuatilia historical background, unajua Ubaya alianza kuwa maarufu mapema.
Tu Harmonize tumfahamu.
Ehe, ndio maana nyinyi mnahisi mkubwa, lakini si mkubwa, ni mdogo.
Okay.
Ni mdogo kabisa. Kwa hiyo wanaendana.
Okay.
Na tegemeeni furaha, tegemeeni maisha bora. Kwa sisi tunajua hekima ya ndoa, ndio maana tumewahi.
Sawa, lakini pia watu wamekuwa wakihofia uwepo wa familia ya Kajala, akiwemo ya baba yake na mtoto wake.
Sawa.
She, ndoa inapangwa na Mungu. Usifikirie hii ndoa hii ni Harmonize kaamua na hela zake na migari yake ndio imefanyika hivi. Hata siku moja. Ndoa inapangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akisema fayakun, Mungu akisema kuwa na itakuwa. Mungu akisema wewe utaolewa, utaolewa na familia yako itafunguka mioyo.
Mwanaume wewe.
Wewe ukisema utaoa basi utaoa na familia unaenda kuoa itafunguka mioyo. Mwenyezi Mungu akiamua lake, na nisikuficha, usifikiri nyinyi kufika hapa leo mmefika kwa matakwa yenu. Ni matakwa ya Mwenyezi Mungu. Wangapi walikuwa hata kufika hapa? Roja mnamjua yule wa Kalima Story. Yuko saizi Temeke hospitali anapambana, anaumwa.
Bana.
Asubuhi aliamka salama, lakini saizi anaumwa. Mnajua hilo?
Hapana.
Kijana mwenzenu anaumwa na alitamani kuwepo sehemu zote, lakini yuko Temeke hospitali amelazwa anaumwa. Ona Mwenyezi Mungu alivyokuwa na mtihani. Unaweza ukaamka salama kwa kila kitu. Kwa Mungu alipanga leo asiwepo hapa.
Kwa hiyo kuhusu familia kuwepo, Mwenyezi Mungu ndo anajua atasema, ataongea vipi na mioyo ya wazazi wake. Mimi sina amri wala wewe una amri. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atanena na familia hizo.
Okay, sawa. Bana, kuna hii kwenye mitandao ile kwamba wanasema mtoto wake Harmonize wa kwanza ambaye ni Paula ni mwanaye wa kwanza kwa Kajala, kwamba mtoto hajaridhia, that's why anapinga hii na nini, tunaona katika mitandao. DC, ukweli uko vipi?
Vitu vya ahlal baiti, vitu vya nyumbani waachieni wana familia wavitatue. Yule mtoto yupo chini ya familia, iacheni familia itatue. Mama yupo, baba yupo, wazazi wote wawili wapo. Kwa nini uingilie? Wewe mara ngapi unagombana na wazazi wako? Wafikia tujui. Lakini vinabaki ndani ya nyumba vitu vya ahlal bait. Mara ngapi unakosana na bosi wako, unakosana na watu wako wa nyumbani, wazazi? Kati yenu kuna mtu hajakosana na mzazi wake hapa? Semeni. Lakini maisha yanaenda, mna solve matatizo na mna enjoy. She mitihani ipo, mwachie mama na baba wa solve matatizo ya nyumbani kwao. Wewe ukilijua kisa nini? Wacheni wakaburudike. Na leo nimeambiwa amechukua hapa toka jana, wanalala hapa na Kajala, na leo Kajala baada ya kuchumbiwa ataondoka na familia yake nyumbani.
Na anaweza kapatikana mdogo wake Paula.
Tuombe dua, tuseme inshallah, kwa sababu Harmonize mzima na anafanya mazoezi mazuri. Mimi niwashukuru waandishi wa habari.
Okay.
Kikubwa tu muombeeni dua Harmonize, alopitia mnayejua. Naumia ndani ya nafsi yangu, naumia kwa sababu amepitia magumu Harmonize. Alidhalilika, alikashifiwa, alionekana. Lakini leo angalia, ndo anasimama na anaheshimisha Bongo Flava. Na leo anaingia kwenye maisha ya ndoa. Na nilimwambia ukiingia kwenye maisha ya ndoa utanawiri kama DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania.
Cha Tanzania, kipenzi cha mama.
Niko hapa. Niko hapa.
Sasa kwa kumalizia malizia, labda kwa mtazamo wako DC Mwijaku, unadhani kitu gani ambacho Kajala aenda kabadilisha kwa Harmonize?
Shehe, ndoa ni life, ni maisha ya moja kwa moja mpaka kufa na kuzikana. Oh, fikiri Harmonize alivyobadilika hapa, fikiri kazi ya nani? Hadi hapa alipofikia ni kazi ya Kajala. Wewe ulitegemea kama Harmonize hata kunywa pombe? Mimi nilikuwa surprised. Sasa hivi ni mwendo wa maji juisi. Kwa tumpongeze, hatua tu alipiga ni kubwa. Unajua hiyo?
Inaonekana amefungua pia.
Wewe unajua kama unajua Kajala alivyoingia kwenye familia, baadhi ya management ya Konde Gang yote imebadilika. Unamjua Chopa?
Yeah.
Hivi nikiwaambieni Chopa yule toka ameoa mzungu miaka miwili hajawahi kuchiti. Mnaweza mkaamini?
Bwana.
Toka amemuoa mzungu wake miaka miwili hajawahi kuchiti.
Na mtupa exclusive kwamba ameoa bwana. Tulikuwa tujui kama ameoa.
Chopa ameoa ule mzungu kihalali kabisa. Usifikiri wanaishi kama kihawara. Kihalali. Ndio maana unaona Konde Gang risk zinafunguka, zinakuwa nyingi. Ni sababu ya baraka wanapokea. Baraka wanapokea, baraka wanapokea. Kwa ndugu zangu, mabibi na mabwana, tuchukue nafasi hii tumuombeeni Harmonize. Mungu amwekee wepesi kwenye hili jambo anaenda kulifanya, ni jambo la kheri. Tusubiri yajayo nafurahisha. Na nanyi waandishi, tumieni nafasi hii kuwaambia wengine ambao hawajaingia kwenye ndoa, ndoa ina raha yake. Ndoa ina raha yake, ila ndoa ya Harmonize itabaki historia. Kwa namna alivyopitia maisha yake na machungu aliyopitia itabaki kwa historia. Nani hajajua matatizo aliyopitia Harmonize? Nani hajui? Imagine matatizo aliyopitia Harmonize, leo anakwenda kufurahi. Anakwenda kufurahi. Anakwenda kufungua moyo wake kwenye baraka. Anakwenda kufungua moyo wake kwenda kusuzika na yule anayempenda. Baada ya maumivu ya takriban miaka 6, mwaka mmoja wa machungu kutaka release letter, kuwa free kufanya kazi zake za mziki. Mpaka marehemu hayati rais wetu Magufuli alivyoingilia kati ndo akapata release. Angalia machungu aliyopitia Harmonize, leo anakwenda kuenjoy maisha, anakwenda kuburudika. Hadha min fadhili rabbi, hizi ni miongoni mwa fadhila za Mola wetu. Naomba niwashukuru waandishi.
Okay, lakini pia DC ukiwa kama mtu wa karibu wa familia hii Harmonize pamoja na Kajala, neno lako.